Methali 7 na mstari wake nitausoma kuanzia 21. Methali 7:21 inasema, kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa upembelezi wa mitomo yake akamshinda. Kwa maneno yake mengi akamshawishi, akamshinda. Niko nanena kuhusu roho ya ushawishi. Bado tuko kwa ile masomo yetu ya last week. Tulikuwa tunajifunza kuhusu kushawishiwa. Biblia ilikuwa inatuambia ya kwamba mwanangu, usikubali wenye dhambi wa kushawishi. Usikubali. Usikubali wenye dhambi wa kushawishi uache njia. Wanapokushawishi wewe usikubali. Bwana asifiwe.
Amen.
So leo Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kushawishika, kijana mmoja mwenye hakuwa na akili akashawishiwa na huyu naye akamshinda kwa maneno yake mengi. Kushawishika. Usikubali kama huyu alivyokubali. Maana alipokubali, Biblia inasema ya kwamba inasema hivi, mstari unaofuata inasema hivi, sikiza. Huyo akafuatana naye mara hiyo kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Yaani akaonekana kama ng'ombe anayeenda machinjoni kwa sababu ya kushawishiwa. Kaingia katika machinjo, kaenda kuuawa kwa sababu ya kushawishiwa. Suleimani alisema, alitupea vijana wawili, usikubali. Na huyu alivyokubali akaingia katika machinjoni, kawawa, akawa hayuko tena. Kwa sababu ya nini? Ya kushawishiwa. So Mungu alikuwa anatufundisha kwamba tusikubali wanadamu wenye dhambi watushawishi, tuache njia ya Mungu. Watakuja na maneno mengi. Biblia inasema kwa maneno yake mengi. Yaani unatulia, anasema hii, anasema hii, anasema hii, anasema hii. Wewe ndio bado unafikiria ashasema hili. Haujamjibu ameshasema hili. Haujaongea ameshasema hili. Kwa maneno yake mengi akamshawishi, akamshinda. Na baada ya kumshinda, Biblia inasema namna gani? Akaenda naye kama ng'ombe anayeingia katika machinjoni, kaenda kuuawa, kaenda kuchinjwa. Vijana wengi wamechinjwa kwa sababu ya kushawishiwa. Wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kushawishiwa. Wamekosa njia kwa sababu ya kushawishiwa. Biblia ilisema usikubali. Hata kuja na maneno mengi, hata akwambia nitakufanyia hii, nitakufanyia hii, nitakufanyia hii, usikubali. Pause, tulia kwanza. Sikiza ile maneno yake mengi, lakini tulia, tulia kwanza, mpe time. Biblia inasema kwa maneno yake mengi akamshinda yule kijana. Alipomshinda nini kilifuata? Twende, alivyomfuata nini kilichofuata? Mstari wa 23 inasema hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, myaangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake. Maana amewaangusha wengi waliojeruhiwa, naam jeshi ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Biblia inasema nyumba yake ni njia ya kwenda kusimuni, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Sikiza, mtu anaenda mpaka mautini, ameua jeshi kubwa, anakushawishi. Ameua vijana wengi, ameua mama wengi, ameua wazee wengi, amewazika wako chini, amewaua, na anakushawishi wewe. Nakwambia twende wote, nitakufanyia hii, twende wote, usiende kanisani. Mbona uende kanisani? Bwana asifiwe.
Amen.
Anapata mama kama Mama Miriam huyo anasoma Biblia, anakuambia hii Biblia ndio unaisoma. Nasomaje Bible? Mbona utasoma kitabu kingine? Mbona uko na Bible? Kesho analiondoa ile neno kwako. Bwana asifiwe. Anakupeleka mahali ambapo hakuna neno. Anakuambia twende mahali fulani. Wewe ukiingia huko unapotea, unatoka kwa njia. Biblia inasema usikubali ukashawishika na hao wenye dhambi, maana ni wengi. Shetani amerecruit timu kubwa. Sikiza, shetani amerecruit watu wengi sana wanaowashawishi. Mama, ulikuwa umetulia, ulikuwa na amani, ulikuwa na furaha, akuja akuondoe katika njia, uanze kulia, uanze kuona uchungu, maisha yako yabadilike.
Maisha yako yawe na machozi kwa sababu ya kushawishiwa. Mbona ukubali kupoteza njia? Kijana, ulikuwa unaomba na unamtafuta Mungu, shetani anakuja kushawishi kutoka kwa njia. Alafu utaona wale ulioanza nao wameenda, umepiga hatua kubwa, wanaanza kusema na nilikuwa hapo. Nilikuwa nasali nao, nilikuwa naomba nao. Ningeshikilia imani, ningevumilia, ningekaza mwendo, ningefikia my destiny, ningefikia malengo yangu. Usikubali kutoka kwa njia. Watakuja na maneno mengi, watakushauri, watakushawishi, wewe fanya hii, wewe usema hapana, mimi niliokoka na nilimaanisha wokovu. I cannot go back. Liwe liwalo, iwe njaa, iwe nini, iwe ugumu, sitamwacha Mungu niende kwa miungu mingine. Sitaacha njia niende kwa njia zingine. Nitamgoja Mungu atakuja hapa, maana alisema hata niwacha mpaka ukamilifu wa dahari. Wakushawishi lakini unasema niko tu. Wanakurusha mawe lakini unasema hapana, mimi siondoki, siwezi kuacha msalaba. Wanakushawishi kwa vitu vingi lakini unasema no, namkubali Yesu. Yesu atanishindia, Yesu atanisaidia, Yesu yuko upande wangu, sitoki kwenye njia. Haleluya. Kwa sababu ya kuvumilia kwako, sikiza, kwa sababu ya kuendelea kwako, Mungu atakuinua.
Amen.
Mungu atakupa kibali. Mungu atakupa opportunity. Mungu atainua wokovu yako from the ground. Mungu atakuinua kwa sababu umevumilia, haujashawishika. Utawaambia kwamba walinishawishi hao watu, unaona wameshikwa hawa. Hao watu unaona wanahangaika hawa, walinishawishi. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu unaona huyu mtu anapita huyu. Huyu ndiye alinishawishi lakini sikukubali. Alinishawishi niwache njia lakini sikukubali. Alinishawishi nimwache Yesu lakini sikukubali. Niliendelea kuomba, niliendelea kumtafuta Mungu, niliendelea kuendelea mbele na neno la Mungu, sikukata tamaa. Usikate tamaa kwa sababu yuko Yesu. Usikate tamaa maana Bwana anakujua. Haleluya.
Amen.
Wala unafikiria Mungu anaona wakati unakushawishi. Na ndio maana baada ya Yesu kushawishika na shetani akamwambia nini? Akamwambia badilisha hii mawe hiyo mkate ukule. Baada ya hiyo maneno, Biblia inasema wakati tu Yesu kushinda yale majaribu, malaika wa Mungu akakuja wakamtia nguvu.
Amen.
Baada ya kushinda tu hivi, milango inaenda kufunguka. Sikiza. Baada ya kuvumilia tu ushawishi ikuje na ushinde, ubaki. Mungu anatumana malaika, milango inafunguka. Watu wanaanza kusema kweli huyu mama mwenye tulikuwa tunaona ni huyu. Ni huyu kijana mwenye tulikuwa tunaona hapa akibararia hapa. Ni watu wenye tulikuwa tunaona hawaendi mahali kwa sababu ya kubaki katika maka ya Mungu. Huwezi kubali neno liondoke. Huwezi kubali kushawishiwa kurudi kwa dhambi. Ulikuwa mama unaomba, leo umekuwa fitina, leo umekuwa wa chuki, leo umekuwa mzinzi, leo umekuwa mharibifu. Umeacha neno kwa sababu ya kushawishiwa. Kwani unafikiria Mungu haoni? Mungu anaona. Mungu anaona wakati unapitia machungu, mazito, maneno, nini, challenge zote. God is there and God is watching. Mungu anaangalia tu. Sema ngoja amalize, ngoja amalize kushawishiwa nitakuja. Sasa shida hatutaki kungoja. Yaani Mungu anakuangalia wakati unapitia mapito, si kwamba utakufa. Anasema katika shida zote nitakuwa na wewe.
Amen.
Hata shetani akujaribu nitakuwa na wewe.
Amen.
Na ndio unaona Ayubu alishawishiwa na mke wake. Mwanamke akaambia Ayubu ya kwamba wewe mtusi Mungu, mbona bado uko na Mungu? Akamshawishi. Kama Mungu anaishi, mbona watoto wamekufa? Kama Mungu yuko, mbona mali imeharibika? Kama Mungu anaweza, mbona umepitiwa na magonjwa? Kama Mungu yuko, mbona umekuwa maskini? Kama Mungu ako na wewe, mbona hali hii ni hivi? Kamwambia. Bwana bikira kumshawishi, aliambia Ayubu maneno mengi sana. Wewe bado unaomba, watoto wamekufa, na unaomba nini? Unaomba nini watoto wamekufa? Unaomba nini? Ona moto umechoma. Unaomba nini? Ona hii na hii kimefanyika, bado unaomba. Akamshawishi. Bado nini? Sikiza. Ayubu akamwambia unaongea kama wale wanawake wengine ambao wanashawishika na kuacha njia. Na baada ya majaribu hayo yote, Biblia inasema Mungu alileta mali kubwa ya Ayubu kushinda mali aliyokuwa nayo ya kwanza. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Bwana unashawishika. Wala fikira Mungu atakupea hiyo gari unaomba. Mungu anaona tu.
Amen.
Wala fikira Mungu atakupea nyumba yenye unataka. Mungu atakupea tu. Wala fikira Mungu atakupea elimu na maisha unayotamani. Mungu atakupea tu. Lakini lazima ushinde mtihani ya kushawishika.
Amen.
Shetani akamwambia, ukiniabudu tu nitakupea imani. Yesu akamwambia nini? Imeandikwa kwamba umwabudu Mungu tu. Leo watu wanaabudu vitu, wanashawishika mpaka anasema hii na hii, anakosa kutii. Biblia inasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usiende nao.
Njia yao wengi yule mtu anayekushawishi. Biblia imesema. Haleluya.
Amen.
Ameangamiza wengi kwa sababu ya kushawishika. Biblia inasema mwanangu akikushawishi kwenye dhambi. Suleimani alijua wako. Hata wengine mkitoka tu hapo mtashawishiwa. Lakini Biblia, kumbuka hii kanuni hii inayosema, mwanangu wenye dhambi wanapokushawishi usikubali, wala usitembee nao. Mungu anasema hata usitembee nao. Njia yao inaelekea kusimuni. Njia yao inaenda mahali pabaya. Usishirikiane nao wala usitembee nao, maana hao ni waharibifu, washaharibu kwao. Sasa wanataka wakushawishi ushikane nao, alafu wakupoteze wewe na wewe, wakutoe kwenye njia. Usikubali.
Amen.
Yasikilize maneno yao, alafu ati oh, hivi ndio mmesema. Sawa, sasa niende nifikirie, nitawapea jibu. Hausirudi tena kule. Maana Biblia inasema usikubali kushawishiwa na wenye dhambi.
Amen.
Kuna wamama kabisa leo wanaishi maisha machungu kwa sababu ya kushawishiwa. Kuna wazee wanaishi maisha machungu kwa sababu ya kushawishiwa.